Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Icaciri Jane Muthoni na mwenzake wamepatikana na hatia ya kumuua mumewe na aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kiru mwaka 2016. Kaltum Jama na hayo na mengine kutoka mahakamani kwa kina.
Miaka 5 baada ya mauaji ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kiru Solomon Mwangi, sasa koti imewapata na hatia washukiwa wawili wakuu katika kesi hiyo. Wawili hao ni mke wa marehemu Jane Muthoni na mwenzake Isaac Ng'ang'a almaarufu Gikoyo. Mwili wa marehemu ulipatikana wakati wa mtihani wa kitaifa wa KCSE mwezi Novemba mwaka 2016 katika eneo la Gatondo, kaunti ya Kiambu. Baada ya mahakama ya Kiambu kuwapata na hatia wawili hao, sasa hukumu inatarajiwa kutolewa mwezi ujao. Kwingineko, mfanyabiashara mmoja kutoka Nairobi, Ali Dida Abakula, alifikishwa mahakamani leo mbele ya hakimu mkazi Jacqueline Kamau, ambapo alikanusha mashtaka ya utekaji nyara dhidi yake. Abakula na wenzake ambao hawakuwa kotini wanatuhumiwa kwa kumteka nyara Simon Waweru Njoroge mwezi Februari katika barabara ya Kiambu baada ya kutofautiana naye kibiashara. Mshukiwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu. Kaltun Jama, NTV.